Akiingia kwenye trial mazoezini anaumwa, lakini mechi ikiisha anarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo amewambia uongozi wa Simba kwamba ngoja kwanza niende nyumbani nikajitibie.
Huo mtandao umeona umesema hivyo?
Yeah, mtandaoni nazungumzwa hayo.
Bana, mimi tunazungumzia rumors, achana nazo hizo. Simba amesema, mimi nilivyowasikia Simba, mimi naomba ni quote official statement kwamba huyu mchezaji alipata changamoto kwenye mazoezi, si ndio? Kwa hiyo manake tu hebu tusubiri tuone akipona, na baada ya hapo tusubiri tumuone uwanjani tumjadili. Tukijadili hizi habari za kina nani nani sijui nani nani hizi, mimi nafikiri zitakuwa hazina maana yoyote. Na sisi tutaingia kwenye kuanza kuamini hayo mambo yanayoyazungumzwa ambayo wakati mwingine hayana sababu za msingi. Acha tumuone Klamu anacheza pale uwanjani, alafu tumjadili tumuone. Kwa sababu hata mimi na hamu ya kumuona huyo Klamu akiwa anacheza.
Kama ambavyo sisi waandishi tunatamani tumuone na sisi tufanye judgment.
Mimi mwandishi natamani kumuona akiwa anacheza.
Kwa hiyo Simba hahitaji kiungo. Wa kuongeza wala kiungo ulinzi mwingine.
Simba kwa pale wale walionao pale wale wanatosha sana.
Mkude sikaondoka.
Mkude mwenyewe kwani alikuwa anacheza Simba. Sasa ilikuwa benchi tu.
Hivi bosi, kwa nini wachezaji wengi wa Kiafrika ama wa Kitanzania wakipata injury lazima warejee majumbani kwao hata kama klabu ina uwezo wa kumhudumia?
Hivi leo akisema Inonga amerejea ni kweli? Una uhakika Inonga kairejea?
Nimesikia Inonga iko Kongo.
So umesikia? Inonga ukiambia yuko hapo utakubali utakataa?
Taonekana.
Itoka sha recover.
Sasa anaonekana Inonga utamuonea uwanjani. Kama haumuoni utamuonea wapi?
Watu wanaonekana milimani Uluguru huko.
Labda
Wanakula viazi nini?
unajua sisi Waswahili tuna zile dawa zinini za asili, si ndio?
Ndio Kramu kataa kwenda kuvifuata Ivory Coast hizo.
Sasa umejulia wapi hayo? Nani kakwambia?
Si haya kwa experience unatupa wewe sasa hivi.
Kwamba umeambiwa?
Kwa dada zetu za nyumbani, wewe unasema kwa dada zetu za nyumbani.
Kutibiwa ni kitu cha kawaida. Kama kwenda kutibiwa nyumbani, unaamini kwa nyumbani unaweza kutibiwa, nafikiri ni jambo zuri, tunaweza kutibiwa nyumbani, hamna shida. Kama unakwenda kutibiwa, si ndio? Auendi kwa gongelea tu misumari unatibiwa, ni jambo zuri tu, unaenda katibiwa nyumbani.
Kama alivyosema Kibwana Shomari, kazini kwake kuna kazi.
Kazini kwako kuna kazi kama
Yule mtu
Yule yao yao pale kazi hivyo kwa kazi.
kazini kwake kuna kazi.
ila mimi bwana Kibwana na imani naye sana. Unajua na sisi zingine tuna mihemko tu. Lakini Kibwana alikuja Juma Shabani. Mimi bado kwangu Juma Shabani namuona ndio mwamba zaidi.
Kuliko yao yao.
Unajua kila mtu anakuwa na mawazo yake.
Yao yao anasema ukimwangalia unashiba.
Unajua kwani yao yao umemwangalia mechi ngapi?
Kwa hizi mechi za klabu ya Yanga hazivuki tano.
5, si ndio? Unaweza ukaniambia amefanya makubwa kuliko Juma Shabani akiwa na Yanga?
Hawapo wenyewe.
Kwa mimi naweza nikapata hoja moja kwamba level ya fitness ya yao yao, watu wa Yanga wanaamini alienda daraja zaidi ya Juma Shabani akiwa Yanga. Juma Shabani akiwa AS Vita inawezekana level ya fitness.
Unampimaje mchezaji mmoja zaidi ya mwenzake? Unampima kwa takwimu. Mpira haupimwi kwa hisia. Mpira unapimwa kwa takwimu. Ana assist ngapi mpaka sasa? Juma alikuwa na ngapi mpaka sasa? Katika mechi 5 za Juma, katika mechi 5 za Yao, unatakiwa ufanye hivyo. Achana kwa kukurupukia sema hatari kwa sababu mtu kapita, kaupiga mpira, yeye akatoka nje ya uwanja akaukimbilia afa akauwai, basi tayari. Sijui umeshaelewa. Wakati anakuja Juma Shabani tulikuwa tuna defender hapa ambaye wa kulia alikuwa hakamatiki, anaitwa Shomari Kapombe. Lakini Juma Kapombe ikabidi, na mlisema hivyo hivyo kwamba bana huyu bana ikifika kwenye huyu ametoka Vita amekwisha, lakini alikuja hapa akaonyesha ubora sana, wote tukakubali experience yake, uwezo wake aliokuwa nao. Mimi ninaamini mtu kama Yao Yao ni mzuri kabisa, si ndio? Lakini bado kuna vitu anatakiwa avifikie vya mtu kama Juma Shabani. Kwa hiyo pia wakati mwingine mtu akiondoka, msishushe ile alichokifanya kwa sababu tu amekuja mtu mpya, mnataka kuonyesha huyu aliyekuja ni mzuri, aliyeondoka ni mzuri zaidi, na huyu bado ni kijana, anatakiwa kujifunza vitu vingine afikie.
Legacy yake.
Mimi naamini hata ukimwambia Yao atakwambia ana vitu vya kujifunza kwa Juma Shabani kutokana na uwezo wa Shabani alioonyesha na nini. Kwa hiyo twendeni taratibu jamani, na ndio nawaambia hivi, ligi ndio imeanza, tusikurupuke sana tukasema maneno mengi, mengine tutayaacha nyuma alafu itabidi kuyarudia, itakuwa shida. Kwa hiyo Yao ni mzuri, na sasa turudi kwenye hoja ya msingi. Hoja ya msingi ilikuwa ni Kibwana Shomari.
Kibwana.
Kibwana mimi namwamini sana. Kibwana anaweza kucheza, kila defender utakayemletea anaweza kucheza. Bado mimi naamini pale atapata nafasi ya kucheza. Na kama unamkumbuka Kibwana alikuwa anacheza kwa Juma na anacheza kwa Lomalisa. Na umbo lake lile lile dogo. Anacheza kwa Juma, anacheza kwa Lomalisa. Kwa mimi bado ninaamini bwana mdogo ana nafasi ya kucheza tena. Na kuna siku atacheza, wewe utaona tu. Niamini mimi. Siku akicheza usisahau kuja kunihoji. Nikwambie. Kwa hiyo bado kama kwa sababu gani unajua anachukulia ushindani positive. Kwa hiyo anaendelea kupambana kumshawishi na kumuonyesha kocha. Kuna siku kocha atamweka, atamwambia bwana Kibwana uko vizuri. Lakini kutokana na wingi wa mashindano bado kuna nafasi ya kumtumia Yao hapa, kesho akamtumia Kibwana. Kibwana Yanga wamemtumia kama spare tire kushoto kule. Mpaka Lomalisa amekuiva amekaa vizuri, uongo.
Kwa hiyo maanake ni mchezaji ambaye uwezo wake ni mkubwa sana, na kati ya wachezaji nafikiri Yanga wamepata mzawa mojawapo bora kabisa tuliye naye ni Kibwana Shomari.
Bwana bosi, asante kwa timu yako.
Asante sana.
Asante sana.
Yao Yao.